Na kwingineko, mtazamaji, ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta amesema kuwa serikali itaharakisha utekelezaji wa mipango ya sera za kuwasaidia walemavu kuafikia uwezo wao kikamilifu. Akizungumza kwenye sherehe za maadhimisho ya miaka 40 tangu kuanzishwa kwa hazina ya kitaifa ya walemavu nchini, Rais Uhuru alikariri kujitolea kwa serikali kuimarisha maisha ya walemavu.
Oh, wow. Yeah. President. Yeah.
Well done.
Rais Uhuru Kenyatta siku ya Alhamisi aliwaongoza wadau wa hazina ya kitaifa kuhusu walemavu nchini, taasisi na shule za watoto wenye mahitaji maalum kusherehekea miaka 40 tangu kuanzishwa kwa hazina hiyo.
Yeah. Beautiful. You make this?
Yeah.
Yeah?
Rais amepongeza jukumu la hazina hiyo katika kuondoa vikwazo vinavyotatiza kujumuishwa na kupewa uwezo wa kibinafsi kwa walemavu.
We have overcome numerous obstacles and without doubt restored hope to millions among us. The fruits of the fund are tangible. Careers have been birthed and nurtured. Persons living with disabilities have seen their businesses flourish. Their music even tops the charts, and their voices in parliament have multiplied.
Akiwapongeza wadhamini kwa usimamizi bora wa hazina hiyo, Rais alikariri kujitolea kwa serikali kuimarisha maisha ya walemavu.
We will accelerate the rollout of affirmative action programs and policies that helps break down barriers which hold the persons living with disabilities from realizing their full potential.
The ministry, together with the fund and other key agencies, will continue to improve policy, registration and coordination to ensure people living with disability reach their full potential and contribute to national development.
Hata hivyo, Uhuru ametoa wito wa kuanzishwa kwa mfumo unaounga mkono utafiti, teknolojia na ubunifu ili kushughulikia changamoto zilizoko na zile ambazo huenda zikachipuza.
The continuing COVID-19 pandemic, whose containment measures have uniquely affected persons with disabilities in the areas of health, education, and transport, poses a new challenge for us to overcome.
The empowerment agenda has been felt in each and every county by individuals, households, and institutions of learning.
Wadau kadhaa walituzwa kutokana na majukumu yao katika kushughulikia maslahi ya walemavu, akiwemo rais mwenyewe kutoka kwa mtu mmoja aliyenufaika na hazina hiyo. Hazina hiyo ilianzishwa mwaka 1981 na inajitahidi kuimarisha uwezo wa kijamii na kiuchumi wa walemavu humu nchini. Kamchemenza, Darubini.